Sisi tunataka kwamba hawa wawekezaji kwanza tumalize ufisadi. Mimi nimemwambia Raila Odinga kwamba kuna vitengo vya wawekezaji ambao wasiachiliwe kwa mikono ya watu kama machifu na ma MCA. Kama mtu kama Dangote ni mwekezaji ambaye anatajika dunia nzima. Anakuja kuweka mradi hapa ambao utaleta manufaa makubwa including yani kuleta hata kazi kwa ajili ya vijana wetu. Huyo jamaa ndiye anatakiwa achukuliwe airport na siren ya polisi. Apelekwe moja kwa moja mpaka State House akutane na rais, rais akuwe na stakabadhi zake zote, na rais atoe agizo kwamba mtu yoyote Kenya hii akikuangalia hata na jicho baya unipigie simu, kwa sababu wewe unakuja kuleta manufaa kwa watu wangu. Lakini wewe imagine mtu anahamisha mradi, mradi mzima unahamishwa kutoka Kenya unapelekwa nchi nyingine. Miradi mingi tumepoteza kwenda katika nchi ya Rwanda kwa sababu wanasema the ease of doing business Kenya ni ngumu sana. Yani kuna leseni nyingi, kuna bureaucracy nyingi, kuna ufisadi mwingi. Nitakupa mfano mwingine. Tulikuwa tumeratibu kwamba hii standard gauge railway tungeijenga kama mataifa manne ya Afrika Mashariki. Mradi huu ulikuwa ufanikishwe na nchi ya Burundi, Rwanda, Kenya na Uganda. Lakini ndugu zetu wa Uganda wakagundua kwamba sisi tuna tabia mbaya sana ya ukora na ufisadi, ya kwamba cost ya mradi ya kutoka port ya Mombasa kufika kwa boda ya Uganda ndio wao wachukulie pale inazidi maradufu cost ya mradi mzima ambao utatoa reli ile kutoka Uganda ifikishe mpaka Burundi. Wakaamua hawa jamaa wa Kenya bana hawaweza, yani hatuwezi mambo yao. Wakaamua kupitisha reli mpya kupitia nchi ya Tanzania kutoka Dar es Salaam kufika mpaka Kampala, kwa sababu wanajaribu kuhepa huu ufisadi uliopo Kenya. Ya tatu, mradi mzima wa kutoa mafuta katika eneo la Lake Albert ndani ya nchi ya Uganda. Pipeline ilikuwa ipite katika eneo la Kenya ili ishikane na ule mfereji wetu wa kutoa mafuta kule Turkana ije mpaka port ya Lamu kupitia ule mradi mzima wa Lapsset. Wana Uganda walipoona ukora wetu wakasema afadhali mafuta yao yapitie Tanzania, kwa sababu Tanzania na wao na shida zao, kitu ambacho kina wanasifika sana, hawana ule ukora na ufisadi uliopo ndani ya Kenya. Mradi mzima wa SGR, 3/4 of the cost, ndugu zangu, ni kuwafidia watu ambao walikimbia kununua mashamba katika njia ambayo reli ilikuwa inapitia, kwa sababu wameketi katika serikali, wanaona mipango ya serikali, jamaa anakimbia ananunua ploti kule. Kidogo kidogo mradi ukifika analipwa zaidi ya mara 10 ile bei ambayo alinunua naye hilo shamba. Alafu wanasema oh, Wakenya wengine hawajui biashara. Biashara gani hii Melody? Wewe nikikupa hii brief nikuambie shamba linaenda kupita pale, mradi unaenda kupita pale, enda ungoje mradi kule. Alafu wanasema wao wanajua biashara. Hakuna biashara, huu wote ni ufisadi. Kwa hivyo kuna mgombea mmoja wa urais ambaye amesema ufisadi sasa umekuwa ni kama corona, tutajifunza kuishi nao. Na kuna mwingine anasema lazima tutamaliza hili janga la ufisadi iwapo Kenya hii itasonga mbele. Kwa hivyo uchaguzi ama uamuzi ni kati ya masuala haya mawili, na huo ndio uamuzi ambao unatukumba sisi mwaka 2022.
Kwamba vitengo hivi vimekuwa vikiangalia tu ufisadi ukiendelea, maanake tunavyo vitengo vinavyopigana na ufisadi nchini.
Mimi najua kwamba nakwambia ukweli wa mambo ni kwamba lazima ari ya kupigana na ufisadi itoke juu, kwa sababu hata hawa vitengo vya kupambana na ufisadi iwapo hawatakuwa na ile confidence kwamba serikali nzima iko nyuma yao, basi hakuna mtu ambao watamguza. Na hauwezi kusema kwamba wamesucceed ama wamefaulu pakubwa iwapo haya maswala bado yanaendelea kuibuka kila mwaka kwa miaka 8 ama 9 ambayo imepita. Ukiangalia headlines ambazo zimekuwepo, pesa ambazo zimefujwa Kenya hii, kweli Melody, taifa haliwezi kuendelea vile. Na mimi unajua kitu ambacho kinanivunja moyo, kama mtu anasimama anasema sasa ufisadi ni kitu tuzoee tuishi nao. Iwapo kila Mkenya angeruhusiwa kuiba jinsi ambavyo wao wameiba, tungebaki na taifa lipi? Hakungekuwepo na taifa la kuzungumzia. Ukifanya total ya pesa ambazo, najua haya mambo si ati mambo ya kuogopa kusema. Kesi zipo mahakamani, watu wameshtakiwa. Fanya total ya fedha zote ambazo ndugu zetu waliomo ndani ya hiko chama cha UDA wameshtakiwa kwa kuiba. Wanze na kina Rigathi, uende kwa kina Waluke ambao tayari hata wamekuwa convicted. Jumuisha pesa ambazo zimeibiwa na chama cha UDA na wafuasi wao. Uniambie kama sisi Wakenya wote tungeruhusiwa kuiba kiasi hicho cha pesa, tungesalia na taifa linakaa namna gani? Kugombea hapa Nairobi mwaka 2017, bado kuna wale ambao katika maeneo ya Bungoma wamekuwa nirai kwamba nirudi kule nyumbani nisimame kiti cha eneo bunge la Kanduyi, lakini nilikwenda kule kuwaomba kwamba waniruhusu sasa, kwa sababu mimi siasa zangu tayari zimekita mizizi hapa Nairobi. Kwanza kwamba officially niwe mwanasiasa wa Nairobi.
So walinipa idhini ile, na zile nukuu ambazo ulikuwa unaona pale zilikuwa ni kwamba nilikuwa nawaambia kwamba mimi sitasimama kiti chochote ndani ya kaunti ya Bungoma. So wale ambao walikuwa wanataka nikuwe gavana wa Bungoma wasahau hiyo. Wale ambao walikuwa wanataka nikuwe seneta wa Bungoma haitawezekana. Wale ambao walikuwa wanataka nikuwe mbunge wa Kanduyi haitawezekana. Na sasa mimi rasmi mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Tunavyozungumza hivi sasa tayari nimeisha kuihamisha kura yangu. Katika chaguzi hizi zote ambazo zimepita nimekuwa nikipiga kura katika kituo cha Culture Center katika wodi ya West Sangalo kule katika eneo bunge la Kanduyi. Lakini tunavyozungumza sasa mimi ni mpiga kura katika kituo cha Loresho Primary ndani ya eneo bunge la Westlands. Na mwaka wa 2022 mimi nitarudi kiwanjani tena hapa Nairobi kuomba kiti cha useneta hapa Nairobi.
Ala.
Na ninaamini kwamba wakati huu nina nafasi nzuri sana kwa sababu Wakenya generally na watu wa Nairobi wameweza kuona utendakazi wangu katika miaka hii minne ambayo nimekuwa katibu wa chama. Ninajivunia sana record ambayo nimewacha katika chama cha ODM, kwamba nilipoingia pale tulikuwa tunasumbuliwa eti hata kulipa rent kwa sababu tulikuwa na landlord pale alikuwa anaitwa Mheshimiwa Karoli, kila siku kutuanika kwenye magazeti. Leo hii chama cha ODM ndio chama cha kipekee cha kitaifa ambacho kina makazi yake ambayo yanamilikiwa na chama chenyewe. Kumekuwa na mabadiliko mengi ndani ya chama cha ODM. Unakumbuka kulikuwa na jopo ambalo lilikuwa linasimamiwa na yule mama anaitwa Catherine Muma, ambalo nililiweka mimi mwenyewe kutathmini kwa nini chama kinaendelea kudidimia katika uungwaji mkono na haswa katika uchaguzi. Na tumefanya mabadiliko mengi. Wana ODM walikuwa wanataka bodi mpya ya uchaguzi, tuliwapa, kupelekea kwamba hata ukiangalia zile by elections ambazo tumekuwa nazo, mchujo wa chama umekuwa wenye kuwaridhisha wengi. Hata tukizungumzia hizi by elections, wengi wanakiri kwamba nimeongoza vikosi vya chama katika njia ambayo ni ya ujasiri, njia ambayo ni ya kuridhisha wanachama, tupate ama tukose katika hizi chaguzi ndogo zote. Edwin Sifuna amekuwa kiongozi wa vikosi vyetu pale mbele. Na haswa ukiangalia katika maeneo magumu kama jinsi ambavyo tulikuwa katika uchaguzi mdogo wa Bonchari na tukaweza kufaulu. Kwa hivyo Wakenya wananijua, wana ODM wananijua, hata mahasidi wetu na wale ambao hawaambatani na siasa zetu wanakiri kwamba hata kama hatumpendi Sifuna, hakuna katibu mkuu ambaye amefanya kazi jinsi ambavyo Sifuna amefanya. Nimewasikia wakikiri wenyewe kina Moses Kuria, kina Murkomen, hata mheshimiwa naibu wa rais siku moja alikuwa katika runinga ya Citizen akasema yenyewe wanamtambua Sifuna kwa kazi ambayo amefanya. So mimi nataka raundi hii niwaambie watu wa Nairobi kwamba mnahitaji mtu ambaye ni mtetezi, mtu mwenye kuchukua msimamo. Nyinyi mnanijua hapa, hakuna swala ambalo mnaweza kuniuliza lolote alafu nichukue ati mstari wa katikati. Kwa sababu mimi naamini kwamba wewe kama kiongozi ni lazima utoe uongozi na uchukue msimamo na utetee msimamo ule, kwa sababu umeuchukua baada ya kutathmini masuala yote ambayo yanahusika na swala hilo. Kwa hivyo wanajua wana Nairobi kwamba jinsi ambavyo nimekuwa nikifanya kazi ya katibu kukitetea hiki chama na kukipigania hiki chama, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kupinga kwamba iwapo Sifuna yuko upande wako mambo yako yatakuwa mazuri. Kama mnahitaji mtetezi hapa Nairobi, kwa sababu mimi nimeielewa sera nzima ya ugatuzi. Kama wewe ni seneta pale, lazima uwe mstari wa mbele kupigania kaunti yako. Wacha kaunti nyingine pia wajipiganie wao, kwa sababu na wao wamechagua maseneta. Kwa hivyo iwapo kuna mswada pale bunge kusema kwamba Nairobi iongezwe pesa, sasa mimi nina shughuli gani na watu wa Nakuru? Wana seneta wao. Sasa wao kwa sababu na watu wa Nairobi wana mahitaji makubwa sana. Tumekuwa na shida ya uongozi katika kaunti hii ya Nairobi. Uzuri wangu mimi ambapo nilikosa kiti hiki, nilimpa fursa yule ambaye alichaguliwa kufanya kazi yake, na Wakenya wenyewe na wana Nairobi wanaweza kutuelezea kama utendakazi wake umekuwa wa kuwaridhisha.
Yeah.
Wengi hawajaridhika na utendakazi wake kwa sababu yeye si mtu wa kuchukua msimamo. Mara nyingi anataka kuonekana kwamba yeye ni neutral, na unajua wanasema kwa kizungu kwamba wakati wa controversy, if the greatest controversy is where you can see leadership, there is no room for neutrality in the when there is great controversy. So wakati ambapo kwa mfano kulikuwa na ule mswada wa ugavi wa pesa, kulikuwa na mswada wa kumuondoa gavana wa Nairobi Mheshimiwa Mike Sonko, unakuta kwamba yule ambaye ni seneta eti anasema yeye atakuwa neutral. Kwa kweli hili jambo lilivunja wana Nairobi wengi moyo, kwa sababu wewe umechaguliwa kama seneta, wewe ni prefect wa gavana wako.